Vurugu iliyoshuhudiwa mjini Isiolo Ijumaa pamoja na mauaji ya watu katika mpaka wa Meru na Isiolo imesababisha waziri wa usalama wa ndani kuzuru eneo hilo. Akiungana na wanasiasa kutoka kaunti hizo mbili, NKAISSERY anashikilia kuwa usalama utaimarishwa eneo hilo huku mikutano ya amani ikipewa kipaumbele.
Ya boundaries, hiyo ni kazi ya serikali. We will send a team, not only Isiolo. Boundaries itakuwa managed, itakuwa demarcated. Tuko na committee ambayo nimeform. From now on they move, they will start with Isiolo na pande ya North Rift tutengeneze pale iko shida.
Gavana wa Meru Peter Munya ametaka washukiwa wa uhalifu huo kusakwa na kuchukuliwa hatua kisheria.
Ukiiba ng'ombe, yule anaiba ng'ombe afuatwe mpaka kule hapo, hata akienda mlima gani afuatwe mpaka huko, achukuliwe hatua.
Maafisa wa polisi ambao sasa wanapiga doria katika mji wa Isiolo wanaendelea kuhakikisha kuwa utulivu umerejea katika mji huo ambao ulishuhudia vurugu kwa zaidi ya saa 5 Ijumaa. Watu watatu waliumia katika vurugu hiyo ambapo makabiliano yalishuhudiwa baina ya vijana wa jamii za Wameru na Waborana. Walianza kwa kuziba barabara ya Isiolo kuelekea Moyale baada ya wenzao kutoka Meru kudaiwa kuziba barabara ya Maua Kiutine kuelekea Kina. Kulingana na shirika la Msalaba Mwekundu, zaidi ya familia 2000 zimehama makwao katika siku tatu ambazo kumekuwa na taharuki.
Bunduki yote iko hapa, ile bunduki iko hapa. Nilikuwa nimetoa amri huko North Rift, na hiyo sheria tumetoa. If you are holding an illegal gun, you have not registered that illegal gun, by Monday, Tuesday, if you are found with that gun, you are going to go in 10 years.
Uchunguzi tumeanzisha tukiwa na wakati wa kuweza kukaa chini na kuangazia ni nini kini hasa. Kama kuko na any political motive, then wale ambao wako nyuma ya hiyo maneno yote tutaweza kuwashika na washtakiwe kulingana na mujibu wa sheria.
Baadhi ya wafanyabiashara wameamua kufunga biashara zao kutokana na hofu kuwa vijana wanaokabiliana wanaweza kupora mali yao.
Mambo ya kufuata rumors, maana hii vita leo imekuwa based on nothing but rumors. Tumejaribu kutafuta nini inaweza kuwa imeleta hiyo mambo yote hii, yote yote ni rumors tu. So watu wakuwe watu ambao wanakuwa wa ku verify information kabla ya ku act.
Viongozi wa kaunti hizo mbili wametakiwa kukutana na kutoa mwafaka wa kudumisha amani wanaposubiri mzozo wa mpaka kati ya kaunti hizo mbili kutatuliwa. Diana Rose, QTV.